Kukutana katika viwanja hivi vya Kinondoni tukitimiza matakwa ya PGO 37 ambayo inaelekeza kamanda wa polisi wa mkoa wowote anatakiwa chini ya maelekezo ya kanuni hiyo ya kudumu kutekeleza maelekezo ya Afande Inspector General wa polisi katika kuwatambua askari ambao wanakuwa wameonyesha utendaji uliotukuka kuliko wengine kwa mwaka husika. Na tukio hili la leo tunasimama hapa kwa ajili ya kutambua kazi nzuri iliyofanywa na askari wa mkoa huu wa Dar es Salaam, wakionyesha vipaji mbalimbali katika kupambana, lakini katika kuzuia uhalifu, lakini katika kushughulika na vitendo vyote vya kihalifu ili wananchi waendelee kukaa salama. Tukio hili linasherehesha matukio yaliyofanyika mwaka jana 2018. Tumechelewa kuifanya ni kwa sababu ya kazi mbalimbali na nafasi ambazo zilikuwa zinabana, lakini leo tumejaliwa kufanikisha zoezi. Lakini na zawadi nyingine ambayo ni fiche itatolewa baadaye. Ni msaada ambao umefanikishwa kwa sababu ya utashi, uthubutu, lakini upendo wako kwa askari wanaofanya kazi jiji la Dar es Salaam. Ninakushukuru sana jamani, naomba tumpashie mheshimiwa kwanza. Hebu pasha, pasha, panda. Dira yetu, badilika kifikra, acha utendaji. Sauti bado. Pasha, pasha, panda. Dira yetu, badilika kifikra, acha utendaji wa mazoea, hapa kazi tu. Umoja wetu, nguvu yetu. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama, nipitie tu ili maafisa na wageni wetu waweze kutambua zawadi zimetolewa kwa watu gani. Mheshimiwa, pikipiki zilizotolewa na ambazo zimekabidhi ni 25 ambazo zimetolewa kwa askari waliofanya vizuri na wakastahili sifa ya kutunikiwa zawadi hizo wako 25. Lakini saruji wapo 13, mafungu ya kila mmoja ataondoka na saruji mifuko 50. Lakini mabati askari ni 37 ambao nao watastahili kuondoka na mifuko hiyo 50. Tulikuwa na askari majeruhi wanne ambao walishiriki pamoja na wengine, lakini katika kupambana wao wakajeruhiwa wakapata majeraha. Tuliona, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuwaenzi mashujaa hawa. Tumekuwa na tabia ya kuenzi mashujaa waliofariki tu, lakini hawa ambao walipambana na bado tunao tunawasahau. Katika hili tuliona mwaka huu tutambue wenzetu wanne ambao walipambana kishujaa wakiwa wamejitoa hata kupoteza maisha yao katika kutetea maisha ya watu na mali zao ndani ya kanda, na katika kufanya hivyo wakapata majeraha. Wao wako wanne, na mheshimiwa umewatunuku kila mmoja mkono wa pongezi kwa vitendo vyao vya kishujaa na ujasiri. Umewakamata mkono na kuwapa pongezi ya shilingi 500,000 kila mmoja. Mheshimiwa, katika kuendeleza hilo tuliona pia ni vizuri tukawatambua wenzetu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, lakini kwa bahati mbaya katika mapambano na Watanzania wachache ambao hawataki kufuata sheria, ambao wanathubutu hata kualika wahuni wengine majambazi kutoka nchi jirani kuja kuwachezea Watanzania. Katika kufanya vile wakapoteza maisha, wakatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu aendelee kuziweka roho zao mahali pema peponi. Mheshimiwa, katika kuendeleza kutambua hilo, tuliona walikuwa na wenzi wao Ambao ni wajane wanaishi hapa Dar es Salaam. Tuliona sherehe ya mwaka huu tuwatambue mashujaa hao kupitia familia zao. Kwa hiyo ni hawa uliowaona, jumla yao ni 11 ambao tumewatunuku kila mmoja shilingi 500,000 kama mkono wa pole, lakini kuonyesha kwamba jeshi halitasahau mchango na ushiriki katika kupambana na uhalifu wa wenzetu ambao walitangulia mbele ya haki. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka huu pia tuliendeleza kutambua ushirika wetu na watumishi raia ambao tunafanya nao kazi. Katika watumishi hawa raia wanaofanya kazi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam wamepata kutunukiwa sifa na zawadi watumishi raia watatu. Kati yao wawili wameokota zawadi ya mabati, lakini mmoja aliokota zawadi ya pikipiki. Na kwa sababu hiyo wao wametunukiwa wawili mabati kila mmoja pisi 50, lakini mmoja ameondoka na pikipiki. Tunawapongeza sana watumishi raia ambao mmeonyesha kufanya kazi vizuri, kushirikiana na jeshi la polisi katika kutuwezesha wakati sisi tunapambana, nyinyi mnashughulika kuziweka ofisi zetu vizuri, lakini pia mnarahisisha utendaji wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umewatunuku watumishi raia watatu. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi, ipo kampuni ya Trace ambayo ilishirikiana na askari wetu 10 katika ufuatiliaji wa matukio ya wizi unaokuwa umefanyika, na katika kufuatilia walionyesha umahiri mkubwa kiasi kwamba mkurugenzi wa kampuni hii aliamua kutoa vyeti vya kampuni, na ndio maana tulimkaribisha aweze kusimama hapa na kukabidhi mwenyewe. Alitoa shilingi 100,000 kwa kila askari, na kwa sababu hiyo alitoa shilingi milioni 1, lakini pia aliandaa vyeti ambavyo vimeshakabidhiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutambue pia askari ambao walifanya vizuri na wakastahili kupewa mkono wa pongezi. Hawa wameondoka na samani au vyombo vya kutumia majumbani. Tunashukuru sana kwa wote ambao mmetunukiwa zawadi, mimi nawapongeza sana. Lakini ninachotaka kusema tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepata zoezi hili kulifanikisha kwa ugumu sana. Askari wengi wanaofanya kazi Dar es Salaam wanafanya kazi vizuri sana, na ilipofika sasa namna ya kuchagua ni nani astahilishwe kupata zawadi, ilikuwa ni kazi ambayo haikuwa ndogo, lakini mwisho tukakubaliana kimsingi kwamba waliokuwa wanastahili ni hawa ambao umewatunuku punde zawadi mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijaenda mbali, naomba ni washukuru sana wadau mbalimbali ambao wametuchangia vitu hivi. Hali iliyowapelekea wao wakatoa zawadi hizi sio kwa sababu ya kuzidiwa na walichonacho, ni upendo kwa jeshi la polisi, lakini kuthamini kazi ambazo zinafanywa na jeshi la polisi kanda. Hatukupata shida kupata zawadi zote hizi ambazo umeziona. Kila aliyeandikiwa kwa namna alivyoguswa alisema yuko tayari kuchangia, na lilifanyika hilo. Ninawashukuru sana, sina maneno mengine ya kusema. Endeleeni kulisaidia jeshi letu kutimiza dhima na madhumuni yake ya kulinda maisha ya watu na mali. Na tunachokifahamu, bajeti tunayoletewa si kubwa kivile. Tunawashukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amekuwa anatusaidia magari tunapohitaji, wamekuwa wanatusaidia mafuta, hatujakwama kufanya kazi. Ndio maana tunaweza Dar es Salaam kusafiri kwenda mahali popote kuwafuatilia washtakiwa. Na niseme tu kwamba kazi mlioifanya ni kubwa mno, mnaendelea Kutufanya tusimame, lakini tutimize yale yanayotakiwa. Nimeweka hili la mwisho la kumshukuru afande wetu, Afande Inspector General wa Polisi, Afande Simon Nyakoro Sirro. Tunamshukuru sana afande wetu kwa namna ambavyo anaendelea kutulea kanda pamoja na mikoa mingine. Amekuwa karibu nasi, yeye na timu yake, afande commissioners, deputy commissioners, wameendelea kutupa misaada, lakini maelekezo ya mara kwa mara yanayopelekea sisi tukiyatekeleza kwa wakati, mambo yanakwenda hivi yanavyokwenda. Ukiona vinaelea jua vinaundwa, na muundaji ni mwenye jeshi. Hebu naomba tumpashie Afande Inspector General kwa kazi nzuri.